Yes, hebu songea hii pikipiki pita.
Haya, inasimama hapa.
Yeah. So hi guys, hope mnaendelea salama. Mi niko salama. It's just a few hours since ni arrive kutoka Nairobi. Nilifikisha Sami salama. Asante kwenu kwa kuchangia pia hiyo safari na tuko salama. So I'm tired but imebidi because this is the only time imepatikana ya kufanya hii mission, na pia kina Mary na yuko Mary, hebu salimia watu.
Yes, hi guys. I hope mko salama. Sisi tunashukuru bado tuko salama. We are here for the mission ya kutafuta Mirriam because there is a video they sent. Na nikaambia Bella we cannot hesitate. The moment tuna hesitate ndio hao watu wanaendelea kusonga na kufanya venye wanataka. So there is a video they sent, Bella atawekea. So I was that concerned and that's why I'm here with my fellows. Wako hapa. Unaweza salimia?
Afande Mark hapa.
Afande Ivan.
Yes, so we were able to get these ones at least kwa bei hawakuwa juu kidogo, so au ndio tuliweza kuafford. We hope that this mission itakuwa sawa. Though na feel nimechoka na feel nafaa kupumzika juu nilikuja by road. So yeah. Nimechoka kidogo but tuta cope up tu juu inaelekea jioni sana. Tunafaa tuanze hiyo mission because the video is really traumatizing. Kule kuona venye mwenzetu anasuffer and again haijakuwa rahisi. Mary, tutangulizie Mungu.
Tutangulize mbele ya Mungu. Okay, let's believe and pray. Father Lord, we come before you this time. We thank you, Lord, for the gift of life that you have granted unto us until this hour. Lord, we give you all the honor, we give you all the glory. King of all the glory, we are before your eyes, in front of you, King of all the glory. We are about to start a mission of looking for Mirriam. Lord, we ask for your guidance and protection. May you see us through, hold our hands. King of all the glory, let the mission be a swift, mighty Father. Let your blood of Jesus protect us. And wherever Mirriam is, Lord, protect her with your righteous blood, King of all the glory. That's why we ask for your protection and guidance from you, mighty Father. Anything that will happen on the road, mighty Father, we disconnect it in the mighty name of Jesus.
Amen.
Receive all the honor, receive all the power and majesty, for it is in Jesus' name we pray and believe. Amen.
Amen.
Yes.
Ni aje Afande Ivan, ulikuwa umetuambia umepata location.
Nimeipata.
So, tunaenda aje?
Ni aje? Juu ni wewe ndio unatuelekeza.
You are the one to direct us. Unajua sasa hatuwezi jua ni hivi ama ni hivi.
Tunaenda hivi.
Tunaenda hivi. Okay.
Sawa basi.
So Bella, jana imekuwa aje?
We, mimi nasikia nimechoka, mngeniacha nilale.
Sasa singeweza kukuacha peke yako huko. Ndio maana nikasema tukuje.
Mngeniacha nilale.
We see what we can do together.
Lakini kama location imepatikana, it's good tuende tujaribu.
Si ndio?
Isikuwe ati Bella venye ulilala ungeamka tungefanya hii na hii.
Yeah. Alafu it is good. Hao wenye tumepata, they can direct us to where that place is.
We,
Hiyo kitu nipiga nikadhani ni monkey inataka kunirukia.
huku kuna mamanzi.
Wengi sana.
Na venye tu si dangerous animals.
Very true.
We.
Uchovu. Sijali. Najua baada ya hapo utaenda kupumzika.
Say, wacha.
Tuelekea jioni ya leo. Baada ya hapo utapumzika vizuri.
Tukipata Mirriam tunapumzika wapi? Hebu imagine tukishampata kuna kupumzika.
Tunaenda straight. Tunarudi. Tunarudi. Hatuwezi kaa.
Unajua hata hiyo video sikuona yote. Je, nipatie nafasi.
Mimi they were threatening us, wanasema like Mary na Bella mnaleta shida, mnaenda kuleta marafiki wenyu. And they're like, oh my God.
Sawa. Sawa, Afande Mary. Sasa watu tukiwapata tunaweka ndani ama tunawafanyaje?
Wewe unajua tu hatuwezi spare watu kama hao.
Kuwaua, unaweka nani ndani?
We can't spare such people.
Hatuwezi kuweka ndani. Kwa sababu gani?
Tukiweka ndani si unaona watatoka tu,
Watatoka.
Hawezi kutoka.
watarudiwa tu na wadosi wao.
Hawawezi kutoka. Jamani sisi nasikia tumedeal na hao watu.
It is good. Unaona mimi what I do, I don't know, lakini what we normally do. Unaona sasa watu kama hao ukiwaachilia tena Watakuja kutusumbua. Tunaenda hivi ama hivi?
Twende hivi.
Hivi.
Hawezi kusumbua. Watasumbua vipi? Itabidi tuwadunge ndani kwa sababu gani? Ukiangalia uchumi wa sahii itabidi tuwaweke ndani.
No.
Ai, kuweka ndani mimi siwezi taka uwekwe ndani.
Me hata I won't advise because hawa watu wametusumbua sana.
Wametesa wauliwe tu.
Because the last time niliweka wale wengine ndani na kina kulikuwa na maaskari tulikuwa nao. I don't know what happened. So you see, if they can send threatening videos, surely. Hebu niambie ukiwaweka ndani, wewe unadhani ni wangapi? So when they see wenzao wako chini, they will be scared. They will really be scared. So watu kama si wa kuweka ati ndani, hawa watu ni wa kumaliza tu na ukisonga. Tunajaribu kumaliza uhalifu. Hatutaki kuiencourage, yes, despite of how wenzao wanaweza feel, tunamaliza uhalifu, si tu encourage.
Sasa vile mimi naona itabidi tuwapatie discipline ya kueleweka.
Unaona tukiwapata pale, in case tuwapate, discipline na hata hao hakuna negotiation. Unajua sasa ni vizuri tukipata mwenzetu, there's no negotiating there. Hapo unawamaliza ama vipi?
Hiyo inafaa wapate adhabu.
Because tukisema tutawaspare tuweke ndani, hao watu hutolewa na utujui tuna handle nani, tuna deal na nani.
Ikiwezekana wakati mwingine afande, sheria kama ile inavunjwa bwana.
Haiwezi kuvunjwa. Itabidi sasa serikali ya sahii tuwakalie ngumu. Sababu unaona ukora sahii siku hizi mambo imekuwa ha?
Ukora, uhalifu imekuwa mob. Unapata mara sijui huyu alishikwa, mara sijui nani amepotea, mtoto wa nani alichukuliwa. You see, so when we encourage them ati tunawashika tunaweka ndani tunawasamea makosa yao.
Na hizi scandal inaendelea sana huku
Mingi sana,
Ha?
sasa, sijui ni kwa sababu gani.
huh? Mingi sana. There was a case that nilisikia huko.
Ah.
They have been reporting about missing of the kids. Watu wanauzwa, they are selling organs. And I was like, kumbe si kule Nairobi peke yake, ni huku pia. So nikaona the moment tunawashika tunaweka ndani, ndio it's like hata sisi wenyewe ni kama ni sisi tuna encourage because tunaweka ndani for some discipline, but when
Sasa
Hebu angalia hiyo location yako inaelekea wapi?
they get out,
iko sawa, hata tumeelekea kufika tumefika.
Hatufiki mbona? Mbona hatufiki?
Wako karibu.
Eh?
Wamefika, tumefika, tuko karibu.
iko karibu.
Sasa
Please.
Sasa afande mkubwa. Sawa.
Kama mmejipanga, me I'm okay with you. Si ni kweli? Yes, so as we go there, mi naamini kana kwamba tukienda pale hao watu tutawapata.
Tutawapata.
Sana sana tumeomba hizo mabuilding hazijaisha. Sasa mimi nisema building
Sawa.
uhakika watu wako hapo sio?
haijaisha.
Wako karibu.
Niko karibu.
Ah.
Tunaweza tu songa tukiendelea.
Tusonge.
Yes. Na huku unfinished ziko mingi.
Ah, mkubwa, afande. Wako mtaa.
Sasa tunaendaje? Kubwa.
Tunaenda hivi.
Ni hivi.
Ah.
Aki hiyo location iko sawa? Bado wanasonga ama wako tu hapo hapo?
Iko sawa. Wako area.
Okay. Ukiona, unajua tu wataona tu location tu.
Hapo huwezi kuona.
Na ataona tu location.
Niyo namba tu moja ndio.
Haezi jua ni wangapi huko. Lakini afande, naamini mnafanya kazi poa.
Na hiyo kazi tunaiweza tu hiyo. Hiyo
Juu hizi makesi zenye ziko huku hatuwezi taka kusikia tena zingine
hizo kesi lazima tupoteze zote hizo. Hizo kesi lazima ziishe zote. Hatuwezi kubali hiyo kama serikali sisi.
Inabidi tu unajua pia tena wanasemanga umoja ni nguvu. So tukiungana na tufanye kazi nzuri, huwezi jua promotion inatokea wapi. Unaona?
Lakini sasa madam, huyo bosi wetu ako wapi?
Lakini sasa unajua mi siwezi jua. Unaona mi nimekuja tu huko kimishoni. See, I can't tell. Hebu tuangalilie location. Huku
Ingekuwa na gari ingekuwa rahisi.
Tunaingia na hivi.
aki hiyo ingetupeleka haraka. Nataka kuning'oa.
Ingekuwa na gari ingekuwa rahisi. Na sasa hivi chukua ingine JBL alikuwa nayo.
Ah, ukikumbuka ile stress yenye tumekuwa na ile siku, wacha tu. But how do these people cope up kuishi kwa vitu kukuja kufanyia uhalifu unfinished area?
Wapi hapa?
Tunaingia na hivi.
We?
Na tunazunguka sana.
Bila, hebu see how these people.
Hatuwezi kusunga mpaka lazima tuwapate.
Tunaona anaishi huku makorokoroni eh?
Ah, si unajua ni wakora.
Nao ni watoto wa watu ambao wazazi wao wanakuja wanaanza kuplead.
Si ndio? Sasa wazazi itabidi tuwadunge ndani pia nao.
Oh, wachilia mtoto wangu. Unaachilia mtoto mwenye anafanya uhalifu hivi.
Itadunge pia hao wazazi pia tuweke ndani.
Hii wazazi hii lazima ilaumu serikali kwa sababu hatuwezi kubaliana na hii maneno.
Watoto wanakula vitu vyenye vinawashinda.
Hakuna wakilaumu serikali and their kids, mbona wasikataze watoto wao kufanya uhalifu? Unajua inakuanga mzuri ukikataza mtoto unamwambia mtoto wangu unafanya makosa hapa na anamuelekeza.
Hii.
Lakini sasa ikionekana wewe ndio una encourage mtoto kufanya uhalifu
Na inaonekana wazazi ndio wanachangia sana hii maneno.
sana, si hawa watoto tu, kwa mfano aende afanye anyonge mtu pale ampore, pesa atapeleka wapi?
Anapelekea mamake.
So watafute unga.
Alafu na mama yake anasema asante asante. You see?
Anashukuru na hawezi uliza pesa imetoka wapi.
It is very bad. So we encourage peace. Sisi chenye tunataka wananchi wakae na amani, hatutaki hii mambo na kusumbuana kila wakati. We are up and down, mara sijui kulitokea. You see? Si vizuri. Haswa hizi kesi za watoto kupotea, watu kupotea, wanaenda wanauza figo, wanatransfer watu.
Hizi skendo zimezidi sana hizi.
Na muangalie angalie, mkuwe rada. We keep on checking.
Tuko rada.
Unajua mimi napenda kuangalia kwa sababu huwezi jua ni nani anaweza kuattack.
Tuko rada.
Anaweza nani anafuatilia kweli.
Yes.
Hii ni serikali. Kwa sababu ni maisha sahihi, inabidi afande tukiwapata hawa jamaa hakuna huruma. Tuchangamke. Tuwadunge ndani.
Unaona? Yaani huku
Hii ni inaweza kuwa pengine, hebu angalia hiyo location.
unajua ya it is good to check.
Mbona huyu inakaa kambe wanaishi huku?
Hatuwezi tu tembea tu. Eh?
Mbona wanakaa kambe wanaishi huku?
Tumepata clue.
Hebu angalia hiyo location.
Unajua Bella, do you remember the last time we were assuming a place na tukapata ndio wako hapo?
Afande, tuingie na hivi. Hawa vijana wanajifanya ni wahuni sana.
Huku si kuzuri.
Wanajifanya ni majambazi.
Ukiona wameweka hivyo.
Na hii inakaa kambe maeneo yako huku bwana.
Haya. Ni wahuni wa jamaa.
Umeiona?
Madam.
Hii inaonekana huwa wanakuja wakitembea sana.
Afande.
Yes.
Na unasema location sio hapa.
Si hapa twende.
Sawa, wacha tusonge.
It is good to check kwa sababu tusipoangalia wamekuwa wahalifu
Kwa ile shimo.
Ile shimo wako sawa, ile shimo haina kitu madam.
wengi, na huku nilikuja kunotice mashimo ni mingi sana.
Lakini madam chunga, chunga.
Yes, I'm okay, I'm okay.
Chunga, inaweza kuwa kwa hapo kwa hiyo shimo akushike.
Huku naona tu viatu za watu zimerushwa kwa shimo.
Hii mazingira hii.
Hii mazingira inabidi madam. Hii mazingira inabidi vijana tuwaweke discipline ya kueleweka. Maana unaonaje?
Inafaa unaona kama nyinyi you have a good chance. Mnaokota vijana wote. Mnawasanya. Ndio maana unapata wananchi wakiwapata wamewaibia, wanawachoma. Kwa nini?
Jamaa, hii itapiga hii.
Hebu angalia huko, keep on checking.
Maana location inasema hapa ama
Bado tunaendelea tu, usijali afande. Hiyo tuko sure tutawapata, hata msijali madam.
inakaa kwa area.
Huh? Yes, it's good to check. Hawa watu huwezi jua wamejificha wapi.
Madam usichungulie hapo ndani ya geti.
Hapa na
Afande, changamka. Sisi ni serikali, usiogope kuangalia.
huko lazima uwe makini sana.
Hii nadhani inabidi sasa.
Yes, location inasema aje?
Tuingie na hivi mkono wa left.
Huku.
Tuingie na hivi.
Hebu angalia location inasema.
Tumetoka mbali jamani. Huko sure, huku si huku ni kwa msitu jamani.
Kwa msitu.
Hiyo location inasema hapa.
Area, area, area. Tuchangamke. Faster, faster. Tuko ndani.
Hey. Sasa si huku ni anaweza kuwa alimfanyia kwa msitu na hiyo video tuliona ilikuwa kwa nyumba.
Nimefika fence.
Akwe area.
Ona, songa hivi. Angalia, piga inspection hivi. Acha mimi kidogo.
Hey. Hizi ni nini za konokono eh? Wa? Merichunga. Kai. Eh? Eh. Na distance. Naona kila mahali hakuna.
Madam, tuchangamuke madam.
Nothing. Eh?
Tuchangamuke, tuchangamuke faster faster.
Tunachangamka, nyinyi ndio mchangamki.
Tusonge, tusonge mbele. Mkuje na huku. Tusonge hivi, tusonge hivi.
Mmesearch.
Tumesearch huko, tumesearch huko.
Okay.
Tuende na hivi.
Kuna kaka nyumba. Kuna hii nyumba.
Mwingine hivi.
Eh?
Mwingine hivi. Twende na hivi.
Utapiga huko. Ona, let's do this. Wewe pita hivyo, mimi hivi na mimi nikae hapa katikati sawa.
Ah. Ah.
Bella, usiende na wacha aende hivi. Let them take us. Sawa.
Sawa.
Ready?
Twende. Okay.
Naona nyumba inaishi mtu. Pata kitu. Pata kitu. Waingie hivyo, si tuingie. Hey.
Usiogope. Hakuna shida. Hatuko na shida yoyote, tulikuwa tuna Unajua
Mbona huyu anakimbia?
Habari zenu?
ameshtuka. Sasa unajua ameshtuka kuwaona.
Habari zenu?
Nzuri madam, nini mbaya? Hata salamu yako sitaki. Nini mbaya?
Usikue hivyo.
Hebu nieleze umekujaje kujaje hivi?
Usikasirike. Tulikuwa tunatembea tukienda hivyo.
Mm.
Mmetoka wapi?
Sisi tulikuwa tunapita tuende hiyo upande ingine.
Tunapita, tulikuwa tunapita.
Mmetoka wapi? Mmetoka wapi?
Wapi?
Tumetoka huku.
Tulikuwa tumetoka
Ha?
Wapi huko?
kuangalia kitu huko. Tulikuwa tumetoka kuangalia kitu huko.
Kivipi? Kitu gani hicho ambacho mlikuwa mnaangalia?
Eh? Nilikuwa nimepeleka huyu alikuwa anataka kuona kitu fulani hapo chini, so ndio tukawa tunarudi hivi tuende home.
Sasa mmeingia na wapi nyinyi?
Mmepitia njia gani? Njia gani mwanzo mmepitia?
Huko kwa katikati huko ndani.
Huko. Ndio
Mbona mkutaka kurudi huko mliko?
tuliona hii ndio shortcut ndio tupite hivi.
Sasa huko hakwendi watu huko.
Tumeambiwa kuna njia huko.
Hakuna njia huko.
Kuna njia.
Hakwendi huko, hakwendi watu huko.
Hakuna njia, rudini mlikotoka, huko hakuna njia.
Mbona?
Si nadhani kuna njia. Lakini Bella, si umeona njia iko pale.
Huko
Oa, jipeni shughuli.
Si.
Eh?
hakuna njia, rudini mlikotoka, huko hakuna njia.
Nendeni huko.
Eh?
Ni
Rudini mlikotoka,
Kwani
nini?
huko hakuna njia.
unaitana?
Hebu.
Unajua tuko na ubaya.
Shika huyo.
Zuia! Zuia!
Mirriam! Mirriam!
Wait.
Mirriam!
Hey,
Mama!
Afande, shika! Shika! Shika!
Shit. Shit.
Fanyaje?
Shit.
Mirriam ameenda
Afande,
Mirriam.
Nimeshindwa kufuatia watu marisasi, marisasi.
Mirriam aki ameenda wapi jamani Mirriam?
Afande, hii mtu ungepiga risasi bana.
Okay.
Nini unahurumia hii mtu?
Unashinda kwani hizi vitu zenu hazina?
Piga risasi mtu.
Unaangalia tano ya nini? Ona kwani uko na wazimu?
Pige.
Sina wazimu afande. Sina wazimu.
Ungepiga mtu risasi bana.
Sina wazimu.
Unafanya uko na wazimu?
Afande, mbona
Sina wazimu.
Nini unachelewesha mtu?
Sina wazimu afande.
Akili yako iko vizuri kweli?
Hebu akili yake iko sawa.
ulishindwa tu hata kupiga raya
Hai.
Haki.
Watu tunawalipa ya bure, twende. Mafaa tuende.
Afande,
Hapana.
Watu tunawalipa ya bure.
ungepiga hii mtu risasi bana.
Hatungekuwa na gari.
Madam.
Mngepiga mtu mimi tulikuwa na nini?
Madam. Madam. Haki, nisamehe madam.
Usamehewa na nini?
Madam.
Sisi tulikuwa na bunduki ama nyinyi mlikuwa nazo?
Afande, nini bana unaleta? Unakimbiza mtu mwizi alipo alafu unapiga risasi yeye.
Kwani si pia wewe ulikuwa na risasi ungempiga? Mna Mafaa twende.
Wewe unasema wanaenda wanaenda na wewe ndio umekuwa na risasi ya kuwapiga.
Sasa hapa tunaanzia wapi? Tunaanza kutoka aje huku ndani? Tunaanza kutoka aje huku?
Wallahi sasa hizi ni gani?
Kwani hawa?
Ungepiga risasi.
Tutakutana mbele afande, tutakutana mbele. Tutakutana mbele. Mnaweza enda, si tuko sawa.
Bella.
Tuko sawa. Ah, tukusamee nini? Kwani hizi bunduki mlibeba? Ah, tutakutana mbele.
Kwani kazi yenu ilikuwa gani?
Acha tukutane mbele.
Why did I assign you? Why? Mbona mlilipwa?
Mary, sisi sawa, tumemaliza kazi.
Madam nisamehe.
Wanafanya hivi.
Asanteni kwa kutusaidia.
Asante.
Mmetusaidia sana, asante.
Ondokeni tu, tutakutana mbele.
Asante, tuonane. Tuonane.
Wacha tutakutania mbele bana.
Tuonane. What's this?
Sasa hizi ni gani?
Sasa hapa tunaanzia wapi? Yaani wajikoni hizi maneno walikuwa basi wanalipwa tu kwa hewa bure bure.
Tunarudi aje? Mi wamenikasirisha. In fact they have failed me as askaris. I can't believe such people.
Wanakuja na limited, mbona wanakuja na limited nini? Commission kali kama hii.
Wewe unaona huyu ndiye alikuwa tu amewafikia hivi, badala angeshoot. Ama angeniacha mimi mwenyewe niende nikimbie tu niende.
Si alishapiga risasi tatu kwa barabara. Ameshapiga tatu kwa hewa kitambo wawafikie. Watu wengine kwangu wameenda training ni ma connection tu.
Ni connection nakwambianga. Wewe ukiona nikikimbia kimbia huku.
Guy, sasa guy tungekuwa na gari. Ai.
We, Mirriam sasa na aki hiyo ni Mirriam nimeona hivi na macho yangu.
Twende, tulikuja aje na hii msitu? Tutapita kwa hii msitu tena.
Na tutafanya tunaenda aje kwanza?
Mwafa twende.
Na tulikuwa tumewafikia tu. Tungejua hata tungeachana tu na hao wenye walikuwa wanatuzubaisha.
Waambie hizo mabunduki za kazi gani?
Mimi hata nashindanga wengine tulikuwa tunaenda training hao wakiwa wapi?
Hii ni connection. Mtu anafyatua aje risasi tatu kwa hewa.
Kwa barabara pa pa pa. Kwani ajui rule ya bunduki ni nini?
Hata angepiga taya itoke hewa. Kai, Mary turudi kwa hii msitu peke yetu.
Itabidi tutafanya nini?
Oi. Na venye nimeona iko na makonokono mingi.
Itabidi.
Ona.
Lakini sasa usiogope, twende tu.
Wewe Mary unaona hii msitu kweli wewe?
Twende tu, si unajua tulikuwa tumetokea huko ile pande.
Eh, nakumbuka njia tulitokea lakini shida kuingia hapo peke yetu.
Ma tuulize kama tunaweza pata njia yoyote huko.
Nasikia mtu akikatakata mti mahali.
Unasikia? Ubaya ukiuliza mwingine hata anaweza kuwa gaidi anatupimia tu.
Na wale gaidi walikimbilia huko.
Alafu tunaweza pita huku tena tukutane na wao.
Eh. Ah, we twende. Tukitoka tutapostia, tusipotoka wajue tulikufia huku.
Today I've been failed, I've been failed.